Ahlan wa sahlan, mpenzi mtazamaji wa New Africa Swahili, karibuni sana katika chaneli yenu pendwa ya New Africa Swahili inaorusha matangazo yake kutoka katika jiji la Khartoum nchini Sudan. Leo hii tukiwa tupo katika siku ya Ijumaa, ni siku ambayo inakujia kipindi cha Dini na Maisha. Kipindi hichi kinakujia kila siku ya Ijumaa pamoja na Jumamosi. Leo hii katika kipindi hichi nikiwa nipo naye Sheikh Swaleh Omar Salim ambaye yeye ndio nitakuwa ninaojadiliana naye mada ambayo nimeiweka katika meza yangu. Mada yetu leo hii tutakuwa tunaangalia hukumu ya pombe katika Uislamu pamoja na athari zake zinazopatikana katika jamii. Jiunge nami mtangazaji wako Haji Kanuru mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi, lakini pasi na kusahau unaweza kushiriki pamoja nasi kupitia namba ambazo zinapita katika luninga yako kwa kutuma SMS au kupiga simu, utaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja. Nisikuzuia sana, hebu nimkaribishe moja kwa moja shekhe wetu ambaye yeye ndo amejiandaa kwa ajili ya kutupa mafunzo mbalimbali yanayohusiana na mambo mazima ya pombe. Sheikh Swaleh, karibu sana katika studio za New Africa Swahili.
Naam. Nashukuru sana, nashukuru sana na tumwambie mtazamaji wetu kwamba asigusaguse tena remote kwa sababu kuna vitu muhimu ambavyo atavipata katika kipindi alhamdulillah.
Unaambiwa usiguse remote yako kwa sababu kuna vitu muhimu. Hebu tuliza, pandisha sauti kisha uweze kusikia nini shekhe wetu ameweza kutuandalia. Sheikh Swaleh, nikupe fursa moja kwa moja kuweza kuwasalimia watazamaji wetu na tuingie katika mada yetu moja kwa moja.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa channel yetu hii, kama alivyosema ndugu yangu hapa mtangazaji kwamba leo tunazungumzia pombe na athari zake ambazo zinapatikana katika pombe. Na tunalizungumza hili kwa sababu ni kitu ambacho kinatuletea athari kubwa na kinaleta madhara makubwa katika jamii, hasa katika jamii ya Kiislamu ambayo ndo tunagusana nayo hasa. Kwa hiyo tukae hapo tayari tusikilize vizuri. Kwa hiyo
Wapenzi watazamaji wa New Africa Swahili, huyo ndo Sheikh Swaleh ambaye nitakuwa najadiliana naye katika swala zima, mada ambayo nimeweka katika meza yetu, nayo ni mada maarufu. Tutakuwa tunaiangalia hukumu ya pombe katika Uislamu pamoja na athari zinazopatikana katika jamii. Nikirudi kwako moja kwa moja, mada iliyopo mezani ni pombe, hukumu yake pamoja na athari ambazo zinaweza kupatikana. Mkiwa kama mashekhe wa Kiislamu mliorithi kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunahitaji leo muweze mtuambie, mtupe mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na swala zima hili la matumizi ya pombe.
naam, sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Lakini kuna umuhimu gani haswa kuweza kuizungumzia mada hii, kwa sababu kwenye Qur'ani zimeshaelezwa? Unaona kuna umuhimu wa kuweza kurejea mada kama hii?
Naam. Ni kweli ni lazima tuirejee. Kwanza lazima kwanza tuijue pombe ni kitu gani. Kwa sababu unapokizungumzia kitu ni lazima ulete taarifa yake, halafu uzungumzie hukumu yake, halafu na vitu vingine ambavyo vinapatikana katika hicho ambacho unachokizungumzia.
Kwa hiyo ukisema kwamba lazima tuanze kuzungumzia pombe ni kitu gani na kitu gani, kwa hiyo naona umejiandaa moja kwa moja kuweza kutueleza pombe ni nini, sababu pombe tunaijua, sasa hatujajua kwamba nyinyi mashehe mnatuzungumzia pombe ni nini haswa.
Naam. Naam. Aiwa. Naam. Pombe kwa mujibu wa wanazuoni wetu mafukaha wameizungumzia au wameileta katika taarifu mbili, taarifu ya kilugha na taarifu ya kisheria. Wanasema kwamba pombe huwa ma khamara al-aqlu, yani pombe ni kitu ambacho kinafunika akili, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala alipompa mwanadamu akili, amempa akili ambazo zinafanya kazi. Kwa hiyo unapoileta pombe, kwa sababu inalevya, maana yake ni kwamba unaifunika. Kwa hiyo wale wataalamu wa lugha ya Kiarabu wao wakasema alkhamru huwa ma khamara al-aql, ni kile kitu ambacho kinafunika akili. Na tukienda katika istilahi ya kisheria, yani wanazuoni wetu mafukaha wakasema kullu ma askara, yani pombe ni kila kitu ambacho kinalevya. Kwa hiyo ikiwa ni pombe ya maji au kitu chochote ambacho kinalevya, kinabadilisha akili ikaja katika hali nyingine, basi hiyo inaitwa pombe. Sasa anasema kwamba kullu ma askara sawaun kana asiran au naqian min al-inabi au ghairihi, ni kila kitu ambacho kinalevya, ikiwa kimetengenezwa kwa kukamuliwa au imetengenezwa kutokana na mvinyo ambao umetengenezwa kutokana na zabibu au matbuhan au kitu chochote ambacho pombe ambayo imetengenezwa kwa kupikwa au ghairi au kitu kingine chochote kile, lakini kikiwa kinaitwa pombe na kinakuwa na athari ambayo inabadilisha akili kutoka katika akili za kawaida halafu zinamleta mtu katika akili ambazo si za kawaida, hicho kinaitwa pombe, madhali tu kwamba kinakuwa kinalevya. Lakini ukiangalia hapa ni kwamba ni kitu ambacho kimetengenezwa kutokana na kukamuliwa, yani kama juisi vile, lakini ikibadilika inakuwa ni pombe. Au kama imetengenezwa kutokana na zabibu, hii inaitwa pombe. Au kama imepikwa kama vile unavyoona watu wengine huwa wanapika. Wewe unajua sisi tunatoka wapi kule. Kwa hiyo kuna pombe ambayo inapikwa kutokana na vitu kama nafaka na nini, basi zinabadilika zile kutokana na wenyewe wanavyotengeneza, lakini baadaye zinakuwa zinalevya. Kwa hiyo taarifu ya pombe ndio hiyo.
Baada ya kutuambia maelezo, kutuambia pombe ni nini, ukatuambia pombe inatokana na matunda mbalimbali katika njia mbalimbali, ima ya kupika au ukamuaji au njia yoyote tu ikiwa inabadilisha akili.
Naam.
Sasa twende moja kwa moja, ni nini hukumu ya Kiislamu? Sababu tunaizungumzia tukiwa tunaangalia moja kwa moja katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ni ipi hukumu ya pombe katika Uislamu? Tukisema hukumu, tunahitaji tupe hukumu zake na dalili za hukumu hiyo ambayo wewe unaweza kuitoa hapa katika studio yetu hii.
Naam. Naam. Aywa. Pombe kwa mujibu wa sheria za Kiislamu au kwa mujibu wa hukumu za Kiislamu, pombe imeingizwa katika kundi la haramu. Yani utumiaji wa pombe inakuwa ni haramu. Kwa sababu kwa nini? Kama tulivyosema kwenye taarifu kwamba ni kitu ambacho kinambadilisha mtu akili kutoka katika akili za kawaida halafu anakuwa katika akili ambazo sio za kwake. Halafu anasema katika hizi hukumu ambayo tumeitaja hapa, anasema washarabuhu kabiratun minal kabairi, na unywaji wa pombe ni miongoni mwa madhambi makubwa, yani ni madhambi makubwa miongoni mwa zile, maana kunakuwa na step za madhambi zile, kuna hatua za madhambi, kuna yani yanazidiana ile kutoka kwenye shirki mpaka kushuka chini. Kwa hiyo katika lile kundi la madhambi makubwa pombe inaingia. Kwa hiyo hukumu yake ni haramu. Kwa nini? Kwa sababu inakuja mtu anapata kuingia katika mkumbo wa madhambi makubwa. Na imekuwa ni haramu kwa nini? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratul Maida aya ya 90 anasema kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, innamal khamru wal maisiru wal answabu wal azlamu rijsun min amali shaitani. Anasema kwamba enyi ambao mmeamini, hakika pombe na uchezaji wa kamari, yani unywaji wa pombe na uchezaji wa kamari, lakini pia kuabudu masanamu na upigaji wa ramli, hivi vyote hivi ni rijsun min amali shaitani, ni uchafu ambao unatokana na kazi za shaitani. Baada ya kuyaeleza haya Subhanahu wa Ta'ala hakukomea hapo tu, akaweka na amri, akasema fajtanibuhu, jiepusheni navyo, la'allakum tuflihuna, ili mpate kufaulu. Na wataalamu wa sheria wanasema kwamba annahyu yaqtadhi ila alwujubi, kwamba katazo linamwelekeza mtu katika anasema kwamba annahyu yaqtadhi ila tahrim, kwamba katazo linampeleka mtu katika uharamu, yani kuharamishwa kile kitu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoweka katazo hili, inabainisha moja kwa moja kwamba jambo hili ni haramu na haitakiwi. Huyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndo amesema hivyo.
Subhanahu wa ta'ala.
Lakini tukija katika sunna, katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama, katika hadithi ambayo tumeipokea ambayo anaisimulia Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha, anasema kullu sharabin askara fahuwa haramu, kila kitu ambacho kinakuwa na kazi ya kulevya basi hicho ni haramu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yani chochote kile ambacho ukikitumia basi kinabadilisha akili kutoka katika akili ya kawaida. Maanake mtu unaweza ukawa katika akili ya kawaida, lakini ukiambiwa sasa ndio ushaelewa, lakini unajikuta kwamba unaongea mambo ambayo sio ya kawaida. Maanake ni kwamba hapo akili zimeshabadilika. Kwa hiyo Bibi Aisha kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu sharabin askara fahuwa haramu, kila kitu chochote ambacho mtu akikitumia halafu kikaleta madhara ya kulewa, basi kitu hicho ni haramu.
Zimebadilika.
Lakini pia katika hadithi ambayo ameisimulia sahaba mtukufu Abdullahi ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema katika hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameisimulia, anasema kullu muskirin khamrin wa kullu khamrin haramun, kila kitu ambacho kinalevya ni pombe na kila pombe ni haramu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo ukichukua ile aya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameikataza pombe, kwanza ameisimulia kwa sababu ameitaja katika Yani katika ile aya amewataja watu wanne.
Ta'ala.
Kuna mtu ambaye yani kuna ulevi wa pombe, kuna uchezaji wa kamari, kuna kuabudia masanamu na kuna kupiga ramli.
Naam.
Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotaja haya mambo kule akaja akaweka katazo, fajtanibuhu, sawa, jiepusheni nayo. Kwa hiyo ukija katika ukichukua aya ile alafu kaja ukaunganisha na hizi hadithi sasa, unapata kwamba hili ni katazo, kwa sababu kwenye hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni haramu, na kitu ambacho ni haramu maana yake ni kwamba ni katazo.
Kaunganisha na hadithi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kutuambia aya, imetuambia uharamu wa pombe pamoja na kamari pamoja, tutakuja siku tutazungumzia swala zima la kamari na tujue kamari gani ambazo zimeweza kukatazwa, kwa sababu kuna michezo mingi sana ambayo sasa hivi imeweza kuwa juu juu ambayo hatujui.
Naam. Naam. Allah ajalie khair.
Sasa nikija hapo hapo katika swala zima la pombe, huwa kama mimi nilipokuwa mtoto mara nyingi ni pombe naijua kwa kupitia harufu.
Naam.
Kwa kila kitu chenye harufu fulani kitokea, basi watu ukiniuliza nitakwambia hiyo ni pombe.
Naam.
Sasa kisheria, je, kuna mazingatio yoyote katika swala la harufu au mazingatio ya kisheria ni katika swala la kulevya tu?
Mazingatio ni katika swala la kulevya. Na ndio maana kule Bibi Aisha katika ile hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema bayana, kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haramun, kwamba kila chenye kulevya kinakuwa ni pombe na kila pombe ni haramu. Kwa hiyo mazingatio sio harufu, mazingatio ni ule uharamu ambao unatokana na kulevya.
Kwa hiyo unaniambia nikikuta kinywaji ambacho kinafanana na harufu, kiharufu na pombe ya aina yoyote, unaniambia mimi kama hakina kilevi naweza kutumia tu au inakuwaje?
Kama hicho ni chakula au ni kinywaji na ni halali katika matumizi, lakini kinakuwa na harufu, basi labda kwa sababu mtu unakuwa unaona kwamba ni karaha tu kutumia, lakini sisi sheria inazingatia sababu, yani illa.
Ni kinywaji kimetengenezwa
Kwa hiyo sheria inazingatia illa, na illa ya pombe ni kulevya.
kwa na inazozingatiwa ni hilo.
Naam.
Unatuzungumziaje kuhusu swala zima la pombe? Sababu haiwezekani Mwenyezi Mungu akaja kuharamisha isipokuwa itakuwa kwamba watu ambao waliwakuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wapo katika matumizi ya kitu hicho.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Je, una historia yoyote na Waarabu katika swala hili la pombe
Waarabu katika enzi za ujahilia walikuwa ni watu ambao walikuwa wanatumia pombe, na hata Uislamu ulipokuja bado ikawa pombe haijaharamishwa. Baadhi ya maswahaba pia wakawa wanaitumia mpaka yani pombe ikaanza kuharamishwa hatua kwa hatua. Yani pombe haikuharamishwa mara moja, kwamba kuna step karibu 5 ambazo pombe imeharamishwa. Lakini kwa ujumla tukizungumzia, yani tuzungumzie kwa ufupi kwa sababu kipindi ni cha muda mfupi, kwamba kuna pokezi moja ambalo tunalipata kwamba Abdurrahman bin Auf aliwakaribisha baadhi ya maswahaba nyumbani kwake kwa karamu ya chakula. Sasa ikawa muda wa magharibi umeshafika, pakakimiwa, na katika watu ambao walikuwepo pale alikuwepo pia Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, na yeye ndio akachaguliwa sasa kuwa imamu wa kuwaswalisha wale wenzake ambao walikuwepo pale. Lakini kwa sababu tayari wakati wanakula kile chakula walitumia pia na pombe.
kama kinywaji?
Naam. Kwa hiyo wakati wanaswali basi alipokuwa anaisoma Suratul Fatiha akawa anabadilisha, yani anabadilisha yale zile aya. Inawezekana ikawa ni Suratul Fatiha au labda itakuwa ni Suratul Ikhlas, lakini ala kulli hali katika kiraa yake akawa anabadilisha, hakusoma kiusahihi kama mpangilio wa aya zilivyo. Kwa hiyo kutokana na jambo lile pale ikaonekana kwamba Mtume swalla sallam ikafika mahala akamwambia sasa itabidi sasa iwe ni haramu kwa nyakati ambazo inakaribia swala. Kwa hiyo maswahaba wakawa sasa wanavizia, ikifika baada ya swala ya Isha sasa ndio wanakunywa pombe kisha wanalala. Kwa hiyo ikaendelea katika hali hiyo na ikawa inaharamishwa, yani inakatazwa hatua kwa hatua mpaka ikafikia siku Umar ibn al-Khattab akaomba dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba abainishe baina ya hii pombe na Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio akaleta aya sasa ya kuhitimisha kabisa kwamba pombe haifai tena kwa matumizi.
Kuna aya ambazo mashehe wengi nawasikia wakiwa wanazungumzia jukumu zima la pombe.
Naam,
Sasa nahitaji uweze lakini kabla sijaweza kukuuliza swala hilo, unaambiwa kwamba ni muda wa azana kwa saa za Afrika Mashariki. Tupate azana kwanza.
inshallah.
Mpenzi mtazamaji wa New Africa Swahili, tuweze kupata azana kwa mujibu wa saa za Afrika Mashariki, kisha tutaweza kurejea na kuendelea na kipindi chetu. Mpenzi mtazamaji wa New Africa Swahili, baada ya mapumziko machache tumeweza kurejea tena, na kama ndo kwanza unawasha runinga yako, kipindi kilichokuwa hewani sasa hivi ni kipindi cha Dini na Maisha. Mada iliyokuwa mezani kwetu leo hii tunaangalia hukumu ya pombe pamoja na athari zinazopatikana katika jamii. Sheikh Swaleh, ikiwa tumerejea tena, nilikuwa nasema tuliachia sehemu niliyosema kwamba huwa mashehe wengi wakizungumzia jukumu zima la pombe huwa kuna aya wanaitumia kuisoma, na nataka utupe hapa fasiri yake.
Naam.
Aya inayosema a'udhu billahi minashaitani rajim, yasalunaka anil khamri kul fihima ithmun kabir wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbar min naf'ihim.
Naam. Min nafahima.
Sasa hii aya nataka utupe maana yake aya hii.
Naam. Kweli kuna baadhi ya watu huwa wanasema kwamba kwenye pombe kuna manufaa, wakiwa wanatolea dalili hii aya, yani aya ya 219 katika Suratul Baqara. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yasalunaka anil khamri wal maisir, yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbar min naf'ihima.
Naam.
Sa kwamba watu walikuwa wanamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na pombe.
Sallallahu
Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia sasa, yasalunaka anil khamri wal maisir, watu wanakuhoji, wanahojiana na wewe, wanakuuliza kuhusiana na pombe na uchezaji wa kamari. Ha? Watu wanamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbona kuna manufaa?
alaihi wasallam.
Kwa sababu Waarabu kama tulivyosema hapo mwanzo kwamba Waarabu walikuwa wanatumia mvinyo, walikuwa wanatumia pombe na walikuwa wachezaji wa kamari pia, kwa sababu ilikuwa ni enzi ya ujahili. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume, yasalunaka anil khamri wal maisir, watu wanakuuliza kuhusiana na matumizi ya pombe na uchezaji wa kamari. Sasa akampa jibu akamwambia, qul, waambie hao watu kwamba fihima ithmun kabirun, ndani ya vitu viwili hivyo kuna madhambi makubwa, sawa, wa manafiu linnas, lakini pia kuna manufaa ya watu, sawa, kuna manufaa ambayo watu wanayapata. Sasa ukiangalia katika kwa mtu mmoja mmoja, na nafikiri kama tukipata nafasi tutazungumzia baadaye athari zinazopatikana na pombe.
Naam.
Hata kama tutasema kwamba ndio kuna kodi kubwa inapatikana ndani ya
Sasa kabla hatujafikia huko kwenye athari, ndio maana nilitaka sana fasiri ya hii aya kwa sababu moja, Kwamba tunaona leo serikali nyingi za duniani huwa zinaingiza pato kubwa sana kupitia kodi upande wa pombe.
naam, Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo unaweza, je, mimi naweza nikaona kwamba manufaa yanayopatikana ni makubwa zaidi kuliko madhara yake, sababu madhara yake siyaoni, lakini manufaa naona ni makubwa sana.
Hapana, hapana. Nikukatize, nikukatize.
Unaizungumziaje swala kama hili? Naam.
Hakuna manufaa makubwa yanayopatikana kwenye pombe. Na ukiangalia madhara ambayo yanapatikana katika pombe ni makubwa zaidi kuliko manufaa. Ukiangalia ukija katika kijamii na ukiangalia kwa mtu mmoja mmoja utakuta madhara ni makubwa sana kuliko manufaa ambayo tunayapata. Kwa nini? Kwa sababu jamii kwanza inakuwa ni jamii ambayo inakuwa haijitambui, haijielewi, haiambiliki. Na kama una ndani kwenye familia, kama mzazi mwenyewe anakuwa ni mlevi, basi hiyo nyumba inayumba. Haina mtu ambaye ni mustaqimu kiongozi.
Sasa auoni uyumbaji wa nyumba moja tu, lakini ile pesa na kodi ambayo
Na jamii pia. Na jamii pia. Kodi ndio tunapata, alhamdulillah tunapata, lakini hizi pesa Allah subhanahu wa ta'ala aliyeharamisha pombe, kuna madhara tunayoyapata makubwa. Kwa sababu katika pombe tunazaa vizazi ambavyo haviko sawa sawa katika dini, na sio katika dini tu, hata katika jamii. Leo serikali nyingi zinapata tabu kutengeneza silaha. Serikali nyingi zinapata tabu kujenga jela. Serikali nyingi zinapata kuajiri mahakimu wa kusuluhisha kesi mahakamani kwa sababu ya pombe. Hata ukienda mahospitalini siku za sikukuu inakuwa ni shida. Tanzania unaona mwenyewe siku ya sikukuu watu wanavunjika miguu kwa sababu ya uendeshaji ovyo wa vyombo vya moto. Mtu akishakuwa amelewa tayari uendeshaji wake unakuwa sio. Kwa hiyo madhara ni mengi zaidi. Kuna madhara ambayo yanapatikana katika uzinifu, tukazaa watoto ambao fana billahi min dhalika, tunazaa watoto ambao wako nje na utaratibu wa kisheria. Tunaita watoto ambao wanapatikana kwenye goli la mkono, si ndio? Hii ndio madhara ya pombe. Hata neema za Allah subhanahu wa ta'ala zinaondoka. Watu hatusikilizani kwa sababu ya pombe. Na mlevi wa pombe pia huwezi kumuomba ushauri, ujue. Huwezi kumuomba ushauri. Na Allah subhanahu wa ta'ala,
kwa hiyo hata kama pombe ikiwa imetoka katika mwili wake.
uliwahi kusikia kuna sijui niseme lakini basi tunaacha. Huwezi ukaingia bungeni au ukaingia mahakamani wewe ni hakimu ukiwa umelewa halafu ukapewa heshima, haiwezekani. Ni lazima utaambiwa nenda kwanza kakae kwanza pombe itoke alafu baadaye. Kwa sababu tunajua wewe utakuja kutoa hukumu ambayo sio. Haya, ukifananisha faida ile ya kupata pesa nyingi na haya ambayo yanayopatikana sasa hivi, maana unapata pesa halafu unazitumia kununua madawa ya kwenda kuwatibia watu ambao wamevunjika miguu kutokana na ulevi. Sasa umepata pesa, umejiletea madhara.
Tutakuja kuangalia zaidi huko, isipokuwa sasa niweze kurudi katika suala zima hili, swala la pombe, kwa sababu tunajua aya zimekuja kuharamisha pombe ambayo Waarabu walikuwa wanaitumia, na kama ulivyotuambia Waarabu walikuwa wanatumia sana pombe ya zabibu pamoja na mtende.
Naam. Naam. Naam.
Sasa tuna pombe zetu sisi za kienyeji ambazo sisi wenyewe tunaita pombe, tunatengeneza kutokana na ima mtama, mahindi na nafaka mbalimbali.
Ay. Naam.
Sasa na kuna pombe nyingine, mfano katika serikali tuna pombe za aina mbili katika serikali. Kuna pombe haramu na pombe halali ambazo zimeweza kuthibitishwa kwamba hazina madhara kiafya katika njia ya TBS.
Kuna haramu na pombe halali. Hakuna.
Sasa unazungumziaje swala kama hili?
Hakuna. Kwanza nikwambie mtangazaji pamoja na mtazamaji ambao anatuona kwenye runinga. Hakuna pombe haramu wala hakuna, no, hakuna pombe halali. Pombe zote zinaingia katika kundi moja. Madhali tu zinalevya kwa mujibu wa aya na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pombe za kila aina, yani kinachoitwa pombe kikaingia kwenye akili za watu, zikabadilisha akili kutoka kwenye akili ya uzima, akaja sasa kwenye akili za anatema mate huku, anafukia huku. Hizi pombe zote ni haramu. Iwe imetengenezwa kupitia mashineni au imetengenezwa kwa kutumia mkono au imetengenezwa kwa njia za siri zile. Kwa mfano kama sisi kule kwetu Tanzania, wewe na mimi tunatoka kusini mwa Tanzania. Kwa kipindi hiki kuna zao la korosho. Ile zao la korosho kuna tunda ambalo linakaa huko juu, alafu chini ndo inakuja korosho inakaa. Kwa hiyo hili tunda huwa linakamuliwa juice ambayo ukiitumia ina sukari, lakini ukiiacha baada ya siku mbili inabadilika, inakuwa ni pombe. Lakini pia tunda hili hili ukilikausha, halafu baadaye baada ya muda fulani hivi unakuja unaliweka kwenye maji, ukatia kwenye mtungi ambao umesiribwa vizuri, kisha unaweka mrija, yanatoka matone. Ile ni pombe moja hatari sana, inaua. Unaona madhara ya pombe? Kwa hiyo pombe ile pale, hata kama mtu anakunywa leo vodka, sijui wanaita vodka, sijui wanaita kuna Amarula, sijui kuna Pilsner, sijui kuna nini, majina mazuri mazuri ya pombe, lakini zote zina madhara. Huyu atakaye kunywa Pilsner leo, au atakaye kunywa Kilimanjaro leo, au atakaye kunywa vodka, atakaye kunywa Pilsner, atakaye kunywa Amarula, Bado akili zake zitakuwa zimeharibika, atakachokifanya wala sicho atakachokifanya wewe. Na ndio maana iliwaletea athari maswahaba kwenye kuswali, aya zikawa zinapinduliwa.
Sasa kuna jambo moja, mfano leo si tuna pombe ambayo tunazungumzia ni pombe ambayo inatumika kunywa, lakini tuna vitu vingine ambavyo vinalevya, mfano kuna bangi, kuna unga aina mbalimbali, yani kuna mihadarati ya aina mbalimbali.
Naam. Naam. Naam.
Je, nayo hii make sio vinywaji hivi, isipokuwa muda wengine mtu anatumia moshi, anatumia nini hivi, hukumu yake navyo ni ipi?
Naam. Kwa hakika hukumu inaingia kwenye shimo lile lile moja au kapu lile lile moja. Na nizungumzie kwa kifupi sana, tuachane na madawa ya kulevya kwa sababu yale ni bei kali sana, bei ghali. Tuzungumzie bangi tu. Bangi haijatajwa mahala popote kwenye Qur'ani wala haijatajwa katika Sunna. Lakini tunapokuja katika usulu al-fiqhi ambako ndiko kunakuwa na uchambuzi wa kuna, yani tunafanya istinbat, tunaangalia ila ya pombe ambayo inakuwa ni nini?
Kilevya.
Kulevya.
Naam.
Na hukumu yake ni nini?
Haram.
Haramu.
Naam.
Tunaiweka pombe hapa, tunaiweka bangi hapa. Tunaangalia ila ya pombe ni kulevya. Na baada ya kuangalia ila tunahama tunakuja kuangalia huku. Bangi, je, hii ni halali au haramu? Hatujapata uhalali wake wala uharamu wake. Lakini tunaangalia ila. Je, ila inafanana na ya huku? Yani sababu, tunapozungumzia ila maana yake ni sababu. Je, sababu ambayo tunaangalia ile sababu ya bangi na sababu ya pombe zinafanana? Naam, zinafanana. Sababu ni nini? Kulevya. Tunashuka kwenye hukumu. Kwa kuwa pombe ni haramu, basi na bangi nayo ni haramu. Kwa hiyo hali iko ni hivyo.
Sasa kuna kitu kimoja, kuna Mwenyezi Mungu amewajalia baadhi ya watu hawawezi kufanya kazi isipokuwa waweze kupata mfano matumizi haswa, sijasikia pombe, lakini bangi wapo wengi, lazima aweze kuitumia bangi.
Naam. Naam.
Kama ana shamba huyu mpaka kufika jioni ilikuwa ile shamba amelima sehemu kubwa sana na anaifanya kazi ya nguvu sana.
Naam. Naam.
Sasa hii bangi lakini kwake anapoitumia inaleta manufaa na hawezi kumzuru mtu yoyote, yaani anaitumia kwa ajili ya kufanyia kazi, hana madhara na mtu yoyote na hana ghasia na mtu yoyote.
Naam. Naam.
Akirudi nyumbani katulia, kalala, kesho anasubiria shamba.
Naam. Naam.
Na hii je, huyu naye atazingatiwa kwamba amefanya jambo la haramu
Unajua shetani yuko kazini.
kivipi?
Shetani yuko kazini. Na shetani huwa anawapambia watu mambo. Yaani yale ambayo yameharamishwa anayapamba ili aonekane kwamba ni mazuri. Leo shetani anaweza kumwambia mtu, nataka uswali. Kuswali ni kubaya?
Hapana.
Sio kubaya. Kwa hiyo mtu anaswali kwa kumfuata shetani. Lakini hata huyo anayetumia bangi naye pia, huyo kajilazimisha kutumia, kaanza kujifundisha. Ameanza taratibu kujifundisha mpaka imefikia mahala sasa anaweza kuitumia mpaka akaleta nguvu ambazo hazikuwepo. Na hata mlevi wa pombe vile vile anaweza akajiamini kwamba mimi nikinywa pombe ndo naweza kupigana vizuri au naweza kubeba mizigo vizuri. Na kweli utamkuta mtu anakunywa pombe kisha anaweza kubebea kilo 200 anaondoka nazo, na amezoea ile hali. Lakini je, tunajiuliza kama hawezi kabla hajaingia kwenye ile hali alikuwa anaweza kufanya kazi vizuri? Jawabu ni kwamba ndio, alikuwa anaweza kufanya kazi vizuri. Lakini haya mambo ni ya kishetani, mtu yani shetani anapamba alafu kisha watu wanatumia. Lakini si kweli kwamba eti mtu akivuta bangi basi ndo anakuwa kama mashine, kama robot vile. Si kweli.
Naweza nikasema kwamba shukurani sana kwa majibu yaliokuwa mazuri na ufafanuzi uliokuwa mzuri. Nahisi mpenzi mtazamaji, mpaka hapo umepata faida iliyokuwa kubwa, lakini nakusihi endelea kuungana nasi kwa sababu bado kuna mengi ambayo tunaweza kuendelea nayo. Sheikh Swaleh, nataka hikma na sababu ya kuja kupata kuharamisha hii swala zima la pombe.
No. Naam. Hikma ya kuharamisha pombe.
Lakini kabla hatujaingia kwenye hikma, naambiwa tuweze kupata mapumziko.
Naam.
Mpenzi mtazamaji wa New Africa Swahili, tuweze kupata mapumziko machache kisha tutarejea.
Mpenzi mtazamaji wa New Africa Swahili, baada ya mapumziko machache tumeweza kurejea tena kwa muda mwingine tukiwa tunaangalia uharamu wa hukumu ya pombe pamoja na athari zinazopatikana katika jamii.
No.
Kama ndo kwanza unaweza kuwasha runinga yako, kipindi kilichokuwa hewani sasa hivi ni kipindi cha Dini na Maisha, na leo tupo na Sheikh Swaleh ambaye tunaweza kujadiliana naye mada ambayo ipo mezani kwetu. Sheikh Swaleh, tulirudi twende haraka kidogo, ni ipi hukumu na sababu zaweza Uislamu kuja kuiharamisha swala zima la pombe na hikma na sababu zake?
Naam, hikma. Hikma ya kuharamisha pombe. Hikma ya kuharamisha pombe ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha mwanadamu kwa neema mbalimbali, na katika hizi neema akamjalia akili kuwa ni moja ya neema kubwa. Maana kuna neema kubwa ambayo ni Uislamu, halafu na akili nayo katika neema kubwa. Sasa kwa sababu mwanadamu huwa ana, yani kutokana na matumizi ya pombe, na kwa sababu pombe inazalisha shari na hatari yake ni kubwa, lakini pombe pia yani inachukuliwa kwamba ni sawasawa na kipando ambacho sheitani huwa anakipanda kwa ajili ya kwenda kumdhuru mwanadamu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hii sasa akaweka hikma za kuharamisha pombe. Na katika dalili ambazo tunazipata katika hizo hikma, yani ile aya ambayo tumeisoma mara ya kwanza katika taarifu, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Aya inayofuatia sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakumul adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah. Halafu akaendelea akasema fahal antum muntahun. Anasema kwamba sababu ya, yani hikma ya kuharamishwa hii pombe ni kwamba kwa hakika shetani anataka aingize uadui na chuki baina ya Waislamu au baina yenu nyinyi Waislamu. Kutokana na nini? Kutokana na pombe na kamari. Lakini sio hivyo tu, pia anataka akuzuieni nyinyi kutokana na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini awazuie pia Waislamu kutokana na swala. Maana yake ni kwamba mtu akishakunywa pombe hawezi kuswali, au hawezi kuwa mustaqimu katika swala, hawezi kujua anatamka nini, hawezi kujua anafanya nini. Lakini pia hii swala inahitaji mtu awe na udhu. Sasa kawaida mtu mwenye pombe wakati wote mambo yani hata tahara yenyewe inakuwa haieleweki. Kwa hiyo hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuiharamisha pombe ni kutokana na hivi vitu, yani kwamba sheitani anakusudia atumbukize au aingize baina ya swafu za Waislamu, atumbukize chuki na atumbukize uadui kutokana na hii pombe na kutokana na kamari. Kwa sababu mtu akichukua pesa zake akaenda kuchezea kamari alafu zimeshapotea, nadhani uhusiano baina yake yeye na yule ambaye amechukua pesa zake inakuwa haupo. Hiyo iko wazi. Lakini pia mtu akishakunywa pombe hata ile istikama yake pia inakuwa hamna. Mtu anaweza yani mtu ameshakunywa pombe lakini anaweza kugombana na mtu yoyote bila sababu yoyote.
Naona swala zima la kamari limeambatanishwa sana na pombe, na hili linanivutia mimi kuja kulijadili zaidi katika siku nyingine swala zima la kamari.
Naam. Biidhnillah.
Kuna sababu za kuja kuiharamisha pombe ilikuwa ni nini?
Sababu ambazo zimekuja kuharamishwa pombe ni kama tulivyotaja kule, nafikiri tulizungumzia maswahaba walivyokuwa wanayumba katika swala.
Naam, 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 naam.
Lakini pia na kitu kingine ambacho imekuja yani imesababisha mpaka pombe inaharamishwa ni katazo la Allah Subhanahu wa Ta'ala kule kwenye aya aliposema fajitanibuhu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukataza kitu isipokuwa kitakuwa kina madhara kwa watu, na hawezi kuleta sheria watu ili waifuate isipokuwa itakuwa ina faida kwa watu.
Subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo sababu ambazo zinapatikana ni hivi ambavyo vinavyopatikana katika pombe, kwamba kunakuwa na ile yani msimamo na maelewano kwenye jamii, lakini pia kuna hasara ambazo zinazopatikana. Lakini pia ukija katika kiibada pia maswahaba walikuwa na yumba, lakini pia kuna hasara zinapatikana pia. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Mada yetu leo hii tumezungumzia kwamba hukumu ya pombe pamoja na athari zinazopatikana katika jamii, na umetuelezea hukumu za pombe na sababu na hikma.
Na
Sasa tunataka athari ambazo zinapatikana katika matumizi ya pombe ni zipi?
ni nyingi sana kusema kweli. Mtizamaji, wewe ambaye uko mbele ya runinga yako, nataka ufahamu kwamba utumiaji wa pombe unaleta athari nyingi. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka katazo akasema fajitanibuhu la'allakum tuflihun, yani jiepusheni nayo ili mpate Kufaulu. Athari ni nyingi, sababu ni nyingi sana, sababu ni nyingi. Moja ya sababu ni kwamba mtu akishakunywa pombe anakuwa ni yani, tuseme anakuwa na hasira, anakuwa na hasira ambazo hazina sababu. Yani anaweza kukutana na mtu basi anaweza akaamua ugomvi, anataka kupigana naye tu. Hiyo ni moja ya athari ya pombe, kwa sababu akili zinamtuma afanye hivyo. Lakini pia moja ya sababu ni kujisikia maumivu ya kichwa. Yani mtu akishakunywa pombe basi huwa nafikiri kuna pombe ile ambayo inaitwa gongo, na hata kwa mtu ambaye anatumia bia pia utakuta wakati mwingine mtu yani inaendana tofauti kabisa na maumbile yake. Mtu anaweza kanywa bia lakini akajisikia kichwa kinauma. Lakini pia kuna kuharibika kwa mimba kwa mwanamke mjamzito ambaye anatumia pombe. Yani kwa mtu ambaye labda mjamzito anapenda kutumia sana pombe, basi kutakuwa na athari, mimba inaweza kuharibika, au la sivyo kunakuwa na matatizo ya ukuaji wa mtoto kwenye fuko la uzazi.
Umetuambia kwamba athari, miongoni mwa athari zinazopatikana kuweza kupata mtu maumivu ima ya kichwa au kitu kingine.
Naam.
Lakini unakuta mtu mwingine anakuwa na maumivu ya kichwa au mwili wake haupo vizuri, lakini pindi anapotumia pombe ndio mwili unakuwa umechangamka na kichwa kutulia.
Naam.
Unamwambiaje huyo?
Naam, ni kweli watu huwa yanasemwa hayo, wala sio hilo peke yake.
Naam.
Hata wakati mwingine huwa wanashauriwa kina mama wajawazito kwamba watumie sana bia kwa sababu inaongeza damu. Haya ni maneno ambayo hayako sawa sawa. Hayako sawa sawa, huo ni uongo. Ni maneno ya kupotosha. Haijawahi kutokezea katika yani kitaalamu tukaambiwa kwamba mtu akinywa pombe eti na kichwa ndo kinapoa. Hii sijapata kusikia hata kwa daktari yeyote. Na kama itatokezea hivyo, basi tutajua kwamba shetani kweli kazi sasa ameamua kuifanya kwa uadilifu zaidi. Anatuletea dawa sasa kupitia kwenye pombe. Sasa naona kidogo analeta huruma huruma, lakini kwa hakika hilo jambo halipo. Halipo kitaalamu, halipo. Hakuna daktari ambaye anaweza kaidhinisha pombe kwamba iwe ni moja ya vitu ambavyo vinasaidia, yani wanaita nini? Wanaita pain killer. Ikawe pain killer. Haiwezekani. Pombe haiwezekani ikawe hivi.
Kwa hiyo hizi katika athari ambazo zinapatikana, kuna athari za mtu mnywaji mwenyewe na kuna athari zinapatikana katika jamii, au kuna athari na kiuchumi mfano, au anapata moja tu.
Ndio. Kote kote, kote kote, ukienda kwa mtu mmoja mmoja kuna athari.
Naam.
Ukienda kwenye jamii kuna athari. Na ukienda kwenye masuala ya uchumi huko ndo siseme.
Sasa katika
Hata kama tumesema kwamba mara ya kwanza tulikuwa tunasema kwamba kuna kodi kubwa inapatikana, maana yake si ndo uchumi huo?
naam.
Lakini hii kodi na madhara yake. Madhara ni makubwa zaidi. Laiti kama tungewakusanya wale ambao wamepata madhara kutokana na pombe, halafu tuwaulize, je, hii kodi tunayoipata ni sawa sawa na kitu ambacho mmekipata nyie? Maana tutakwenda kuwafukua watu makaburini ambao wamekufa kwa ajili ya pombe. Na ukienda kwa mtu mmoja mmoja, ndo kama haya ambayo tunasimulia sasa hivi. Mtu akishakunywa pombe basi hata kuongea inakuwa ni shida. Kuongea pia inakuwa ni shida. Yaani usemaji, utamkaji wa neno ambalo ni la kawaida kabisa, basi itakuwa ni taabu moja kwa moja. Ulimi unakuwa ni mzito, mdomo unakuwa ni mzito, hawezi kuongea vizuri. Kwa hiyo hiyo ni moja katika matatizo ambayo anayapata huyu mwenzetu ambaye mnywaji wa pombe. Lakini pia kuwa ni mustaqimu wakati amekaa, hawezi kukaa vizuri. Anaweza kukaa hivi mara akadondoka, au akisimama hawezi kusimama vizuri, lazima atadondoka. Au hata kama akitembea, hapo ndio kabisa njia yote atakuwa anayumba, mtu mmoja tu anapita kila kona. Kwa hiyo ni moja ya madhara ya pombe. Kwa hiyo madhara ambayo anayapata mtu mmoja mmoja ndio kama hayo. Lakini sio hayo tu, kuna kupoteza heshima. Mtu akishakunywa pombe, hata kama avae suti, avae kanzu, avae nini, lakini watu watakapojua kwamba huyu ameshalewa, basi hata watoto watakuwa wanamcheka. Amevaa vizuri ndio, lakini ana kitu ambacho kinamvunjia heshima, pombe. Lakini sio hivyo tu, kuna upotevu wa heshima, halafu kuna kupoteza utu pia. Lakini pia kuna kupoteza sauti. Mlevi wa pombe ambaye amedumu katika ulevi wa pombe, katika unywaji wa pombe kwa muda mrefu, sauti inakuwa hamna. Yani inapotea na inakoroma tu, sio kama sauti nzuri ambayo labda mtu anaweza kumwambia hebu tuimbie hapo kidogo au tusome Qur'ani hapo akasoma vizuri. Hamna. Ni lazima itakuwa sio sauti yake ile. Lakini pia huyu mlevi wa pombe daima anakuwa anajihisi kiu. Anajihisi kiu wakati wote, anahitaji maji ya kunywa. Na hasa ile pombe ile ambayo nilikuwa nahitaji ambayo inatengenezwa kule nyumbani kwa mabibo, ile ambayo inachemshwa.
Inapikwa kwenye mtungi gongo, naam, au kwenye gimwitu wanaita.
Inaitwa gongo au konyage.
Unaona? Kwa hiyo mtu akishakunywa ile, wakati wote anahisi kiu na inadhoofisha vibaya mno, inamtia mtu kwenye udhaifu wa hali ya juu. Na hata wale watumiaji wake wanakuwa kwanza, kabla hawajaitumia, nasikia kwamba wanakuwa na maandalizi yao. Mtu kwanza anakula nyama yenye mafuta mengi, halafu ndio anakunywa sasa ile.
Je, tukija katika upande wa jamii madhara yake ni yapi?
Naam. Tukija katika kijamii sasa, utakuta kwa mfano familia, ndani ya familia labda baba anakunywa pombe au mama anakunywa pombe au mtoto anakunywa pombe. Ikiwa baba ndio msimamizi wa nyumba, ana kawaida ya kutumia pombe, basi familia nzima inayumba kiuchumi na kimaadili. Kwa sababu huyu baba atakapokuwa anakunywa pombe, yani ina maana pesa zake atakapokwenda kutafuta pesa, atakapotoka asubuhi anawaaga watoto wake na mkewe kwamba anakwenda kutafuta pesa, anakwenda kazini. Sasa akishapata mshahara wake anapitia sehemu ya kuuza pombe, anachukua zile pesa anazitumia, pesa ambazo zilitakiwa akawahudumie familia kule nyumbani, anazitumia zile pesa.
Familia yake.
Unajua kule nyumbani watu wanaathirika. Watu wamekaa wanamsubiri yeye alete pesa ambazo zitasaidia kununua chakula, lakini baba yuko wapi? Yuko baa anakunywa pombe. Lakini pia hii pombe inapelekea kwamba mtu akishakuwa ameshalewa basi anazini tu. Hata kama alikuwa anaogopa kufanya zinaa, lakini atazini. Na ndio ile ambayo nilikuwa nimesema tokea mwanzo kwamba pombe inapelekea kuzaliwa watoto ambao ni watoto wa nje, ambao sio watoto wa kisheria.
Naam.
Kwa sababu mtu anapolewa na ameshapata pesa za kutumia, basi anatumia tu. Na hii pia inaleta madhara ya magonjwa ya kuambukiza.
Madhara.
Na
Je, katika swala zima la pombe, tukija katika mambo ya familia kama ulivyosema, hivi pombe inaweza ikaharibu ndoa ya watu, inachangia kuharibika ndoa ya watu au inakuwaje?
naam, tena hiyo iko wazi.
Naam.
Hiyo iko wazi. Mathalan tuchukulie mzee kaenda kunywa au kaenda zake kazini, lakini akapitia sehemu akanywa. Lakini wakati alipoondoka nyumbani kulikuwa na mzozo ambao wala hausababishi mtu apewe talaka. Ni mambo ya kawaida tu ambayo watu mnaweza mkakaa, mkajadiliana, mkazungumza, mkaongea, mkasuluhishana, yakaisha. Lakini mtu anakusudia kwamba anakwenda kunywa pombe na nikirudi atanitambua. Unajua akifika nyumbani kutakuwa na mabadiliko, itakuwa hali sio ya kawaida. Kwa hiyo utakuta talaka zinagawiwa kama karata.
Naam.
Yaani mwanamke anaweza kawa ni mlevi wa pombe, akaenda kunywa pombe, akirudi tu basi anamwambia mumewe nataka talaka, yani hajamaliza tu mtu tayari kishaandika talaka anamkabidhi. Lakini hata ukiangalia pia mimi au wewe, watu ambao tunasoma dini, hatuwezi kuwa na uhusiano au kuwa na mke ambaye ni mlevi, haiwezekani. Na ukigeuza sasa upande wa pili, mwanamke ambaye amesoma dini hawezi kukubali kuwa na mume ambaye ni mlevi. Mtaamrishana vipi kheri? Nani atamwambia mwenzake sasa ni wakati wa kuswali? Nani atamwambia? Haiwezekani. Lakini pia hata ukiwa na kizazi ambacho yani una mtoto lakini pia unamtarajia awe ni mtoto wa kheri. Kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mtu anapokufa habari zake zote zinakuwa zimeishia hapo, isipokuwa vitu vitatu.
Sallallahu alaihi wasallam. Watatu, vitu vitatu.
Katika hivyo vitatu alivyovitaja apatikane pia mtoto ambaye atamwombea mtoto wake, atamwombea mzazi wake.
Aliokuwa mzuri. Dua.
Sasa kama mtoto mwenyewe ndio mlevi wa pombe, dua ataomba wakati gani? Huyo atakuwa na huruma na mzazi wake huyo?
Baada ya kuona haya madhara ambayo yanapatikana, sasa kipi kifanyike ili jamii, sababu hizi ni tumeweza kuweka hapa ni janga ambalo lipo sana katika jamii zetu ambazo tunazo, haswa katika jamii za Kiislamu.
No.
Utumiaji wa pombe sasa hivi umekuwa ni utumiaji, ni kitu kimoja cha kawaida, haswa baada ya kupata wito mkubwa wa kuweza kuzihamasisha na kuzitangaza kuweza kuuzwa mbalimbali.
No. No. No.
Je, kabla kipi kifanyike ili jamii iweze kurudi katika mstari ulionyoka?
No. Mtizamaji pamoja na mtangazaji wangu, mwongozaji wa kipindi, umeuliza swali zuri kwamba nini yani kifanyike ili tuende sasa kwenye mstari ambao umenyooka ili tuepukane na madhara ya pombe. Kwenye aya ile ambayo tumeitaja kule mwanzo, Allah Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia habari ya vitu vinne vile, akataja pombe, akaitaja kamari, akataja kuabudia maswanamu, lakini pia na uchezaji wa kamari, akaja na katazo. Na kwenye usul fiqhi katika kaida tunasema annahyu yaqtadi ila at-tahrim, na hakuna jambo lolote yani kwamba katazo Huwa yani kinachokatazwa huwa kinapelekea kwenye nini? Uharamu wa lile jambo. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuleta jambo likawa ni haramu halafu likamsaidia mwanadamu, haiwezekani. Kwa hiyo nini tufanye? Nini cha kufanya? Turudi katika aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema fajtanibuhu, tujiepushe nini?
Subhanahu wa ta'ala.
Na pombe. Kwa sababu kwenye kujiepusha na pombe na vile vitu vingine vyote ambavyo amevitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo amani, salama, kheri vitakuja kupatikana katika jamii. Bila ya hivyo hatuwezi. Kwa sababu ikiwa tutafuata aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, sisi tumenusurika.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini pia kuna laana pia inapatikana katika matumizi ya pombe.
Naam.
Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi amewataja watu 10 ambao wamelaaniwa.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sa akamtaja mtengenezaji wa pombe, akamtaja anayetengenezewa, akamtaja mbebaji na mwenye kubebewa, akamtaja muuzaji na mwenye kununua.
Naam.
Sa yaani kawataja watu wengi.
Kwa mbebaji huyu hata kama anafanya kazi tu, yeye hatumii, lakini anafanya kazi katika kiwanda kutafuta riziki ya halali ambayo itasababisha aweze kuendesha maisha yake, atakuwa
Naam. Naam. Hapo hakuna riziki ya halali katika hali hiyo. Hakuna riziki ya halali katika hali, kwa sababu kanuni inasema kabisa kitu ambacho ni haramu, yani kitu ambacho kinapelekea kitu fulani kuwa ni haramu, basi na chenyewe ni nini?
haramu.
Naam. Kitu ambacho kinapelekea jambo fulani kuwa ni la haramu, basi kitu hiki ambacho kimesababisha kile kiwe ni haramu, basi na hiki nacho ni haramu. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba labda mtu anaweza akasema nimepata kazi nzuri. Wapi? Kiwanda cha Kilimanjaro bia. Ya nini? Kazi ya kuendesha gari ya kubeba kreti za bia. Kweli kazi ya uendeshaji wa gari ni kazi halali, ni kazi ambayo haina matatizo. Lakini sasa hapa inaingia kwenye uharamu, kwa sababu kile unachokifanyia wewe, kile ulichokibeba na kile kiwanda ambacho unachokifanyia kazi, wewe ndo unasababisha msaada pale. Kwa hiyo ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba pombe ni haramu, imelaaniwa pombe yenyewe, kalaaniwa mwenye kutengeneza pombe, kalaaniwa mwenye kuomba tengenezewe, nitengenezee kreti 20 za bia. Lakini pia hata mbebaji, muuzaji na mwenye kununua. Mtu akikutuma tukanunulie bia pale, nayo pia unaingia katika laana.
Basi kufikia hapa nasema niweze kuchukua fursa hii niweze kukushukuru zaidi kwa mafundisho ambayo umeweza kutupa, na natarajia mpenzi mtazamaji umeweza kufaidika kwa faida kubwa ambazo zimezungumzwa katika kipindi chetu hiki, na nakusihi uweze kuendelea na vipindi vinavyoendelea katika chaneli yetu hii. Ungana nami kesho kunako majaliwa muda na wakati kama huu. Sina la ziada, nikuambie tu wa ila liqa.